Yes, mjambo wa ndugu wapendwa, habari yenu, habari ya siku ya leo. Mimi ni wenu Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe, mfalme wa habari, ambaye kabisa nimekuwa hapa kwa muda wa usiku huu ambao tuko pamoja nanyi kabisa. Mimi ni yule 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 mpendelevu wenu kabisa, Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe. Nimekuwa hapa kabisa kwenye mikrofono yetu ya Holly Official na Holly Kivu TV, Holly PUB kabisa. Tuko hapa tukiwapatia kabisa bisodo yetu ya siku zote ya siku ya leo, nikikwambia kama Sukhoi ina bomola shenzi kabisa huko ngambo za Kilungutwe, Kilungutwe kabisa. Sukhoi Su25 imepita na kubomola kabisa maposition tatu za wa M23 ambao kabisa ni wagaoko, eh? Wamebomolewa mambo kabisa, wagaoko wamebomolewa kabisa, misumari zinakufa, mimi nakwambia sana, mpaka mambo imekuwa mambo. Nikwambie kama mambo inakuwa mambo. Ba askari ya FARDC balianza kupie magari zenye zilikuwa mubarabara huku ngambo za Kilungutwe na Kasika, hein? Donc walianza kuzipie, lakini ba Burundi tunasema merci kwa wanajeshi wa Burundi pamoja na wanajeshi wa mzee wetu mzalendo kabisa Nyakiliba ambao kabisa wamefunga ligne de front ambayo wa M23 wangeliingia na hawa wa kusudi ambao wanakuya kuleta kitu wanaita tapage na kuleta woga mpopulation. Basoda ya Burundi banawazuia na kubanyang'anya mamoto zenye balikuwa balisha anza kuiba. Donc balitwala mamoto za batu, bakatwala bitu bya batu. Antuka hivi vitu haiko vitu vizuri sana, haiko discipline ya soda, haiko discipline ya soda. Benye biko wanasema kwamba Kilungutwe ilisha kamatiwa, Kilungutwe haiyaingia, M23 haiyaingia Kilungutwe, haiyaingia kabisa. Masasi iko mingi katika maeneo mbalimbali Kilungutwe mpaka Mwenga Centre. Donc ukitoka Kilungutwe unaingia Kasika, Kasika Kalama, Kalama Zalia, unashuka Zalia, unashuka mpaka ngambo ya Kwasanza kule, unaanza kuingilia ngambo za Mwenga Centre. Huku kote masasi kuinalia na watu wamekimbia mashamba, wamekimbilia mpori, biko wanakimbia vita, na hapa kabisa inakuwa ni probleme. Meme akamituga masasi ililia sababu bale ba FARDC balitoka huku Kilungutwe balishuka biko banenda banapiga masasi ovyo ovyo, na ndio balienda natia tapage mwele barabara yote, manake baliona hakuna ingine njia kupitisha adui bina bashinda, kusudi adui akuye yeye mwenyewe bina bashinda, ndio waliona njia moya bafanye vile juu batu bakuwe sa vile banaogopa, baadaye baanze kuona ile baanze kupiga masasi ovyo ovyo na bengine baone gisi ya kuingia. Lakini mzee Nyakiliba pamoja na Ebola ne wote kabisa walikuwa wako chonjo kabisa, wakichungana nao kwenye wanatoka nao tena wanaingia, kwenye wanatoka nao tena wanaingia. Na hii ni kitu moya mzuri ambayo inatupatia moyo, inatupatia moyo kabisa, sababu watoto wa mama wanaendelea kabisa kujikaza kupigania nchi yao. Hatuna nchi mbili, nchi ni moya tu. Alors FARDC pamoja na wale wakongomani wabaya ambayo wanafanya vitu vyote kwa kutafuta kujipendeza, wanaendelea kupata cha mtema kuni kabisa, sababu mpaka hivi tuko tunaongea hapa bitu abiko mzuri sana. Selon Général Landa Bango, FARDC iko à la base ya insécurité mu Uvira kupitia commandant de ville. Anasema ya kwamba kenye kinatuma Landa Bango anasema kenye kinatuma hii insécurité iko mu Uvira ni kusema ni juu commandant de ville afatilie vitu sana, yeye iko tu kwenye iko me afatilie bitu sana. Guerre du M23, les rebelles du M23 ont et leurs alliés poursuivent la progression même face à l'accord cadre de Doha et la cessez-le-feu sur papier qui restait en échec, à honte tout simplement sur terrain. Après le contrôle des trois villages du territoire de Mwenga, notamment Kilungutwe, Kalama et Mutongo, en province du Sud Kivu. Et ce mercredi 26 nombreux matin, les M23 ont attaqué la localité de Kasika. Kasika est une localité de la chefferie de Lwindi, située dans les provinces du Sud Kivu, et plus de 1000 civils avaient été massacrés le 24 août 2098 par les rebelles du RCD, des militaires rwandais selon l'ONU. Banasema après avoir kusikia masasi inalia mengi sana huku ngambo za Kilungutwe, Kalama na Mutongo, inaonekana kabisa kama masasi inaendelea kushuka kabisa, lakini tunawaambia kama mpaka hivi sai tuko tunaongea hapa, wa M23 hawayaonekana kabisa officiellement hapa Kalama na hawayaonekana hata Kilungutwe na Mutongo. Ni ba FARDC benye biko na roho ya mubaya njo benye walikuwa wanafanya hivi, na Warundi wanaendelea kuwarepousser, wanaendelea kuwapigana nabo kuangalia kama wanaweza kufanya nini. Na hivi tunaendelea kufuatilia tujue. Mimi siko mu sentiment, hapana, situmikie sentiment, natumikia ukweli, kenye kiko ku terrain ndio kenye mimi natumikia. Sorry, kenye kiko ku terrain ndio kenye mimi natumikia. Natumikia kenye kiko ku terrain namuna gani? Ninaita kunyumba bananiambia biko hivi, ninaita huku bananiambia biko hivi. Donc ni kusema ninaita bananiambia biko huku na huku. Donc ni kusema kwa sasa Sukhoi ilipiga hapa Kilungutwe leo magharibi na ma 17h, ilifrapper très fort Kilungutwe, na hapa ilipiga position ine ambazo wa M23 walikuwa ndani, na jeshi la Burundi linaendelea kuzunguruka hapa kukilalo ya Kilungutwe. Njo ile. Donc ni kusema hawa wote ni batoto ya Lwindi kule wele maya mela kule. Unaona kama bitu biko matata, biko matata kabisa. So tutaendelea kabisa na maneno yetu ama tutaendelea na information yetu, tupate kukuambia tu kama kila kitu kyote kinawezekana hapa chini ya jua. Unapokuwa chini ya jua, jua kama uko nafanya kila kitu kyote, ujue kama vitapita, na hivi navyo vitapita.
Na vyenye uko namo vitapita. Leo unawisha watu, kesho vile, lakini jua kama kila kitu kiko na mwanzo na kiko na mwisho. Hakuna vyenye haviishake kwa hii dunia ya Mungu. Kila kitu kyote kinaishaka, kila kitu kyote kinaisha. Na nitakwambia kama kinachokuwa cha mzuri sana ni kuwa na upendo. Kupenda nchi, kupenda watoto wako, kupenda jamaa yako. Alafu kupenda ile upendo uko nao juu ya watu wengine inaweza kusaidia nchi yetu iwe na amani. Na zaidi ya yote, tutaye kibaya kwenye kiko. Tutaye kibaya kwenye kiko. Kama mie niko na kibaya, sema tu Kolomboka uko na kibaya. Na ile itanisaidia. Banakwambiaka ukisema kibaya kimoja, kibaya kenye kiko kimoja kikisema, ule ambaye ulikuwa unasema anasikiaka haya ya kurudilia tena. Ndio kwa maana Wakongomani tungali na probleme ya kufichika. Oh, bataniona batasema hii batasema ni tribalisme, hii batasema ni hivi na hivi. Bile batasema iko we njo tabisema, batasema abo, lakini wewe ulisema kweli. Hapana kuogopa, si batasema. Nani mwatasema? Bakitaka baseme, me wewe ulisema kweli. Kweli sina bakiaka tu kweli. Hata ukufe nele kweli yako tu itabakia iko nasema kweli. Ndio maana mimi napendaka mtu mwenye anasema kibaya na jina yake. Ni kitu ya mzuri sana wakati unasema kibaya na jina yake. Hapana kufuchika. Uko nafuchika nani? Nani mtu mwenye unaweza fuchika uko mulikiaka naye kudunia juu umufuchike? Bana tutesa, tunyamaze kimya, tuseme tu bana tutesa mu roho zetu. Muko sio ae. Tunateseka me tunyamaze kimya. Munatuia watu tunyamaze kimya. Unata intimider Kolomboka. Oh, Kolomboka, tokobuma yo paske olobi mingi. Ozokoloba mingi mingi pona nini na nini na nini. Bile binakuona je m'en fous. Minjo wa kwanza. Shie bote hakuna mwenye pua yake inaangalia mbinguni. Shie bote pua yetu inaangalia kudunia. Hapa kubudongo hapa. Kubumangai. Toka kule we na mabuma na mabuma nayo. Donc unaona unaanza intimider watu basisemeshe ukweli. Hapana, il faut kusemesha ukweli. Parce que kuko vitu vingine naomba tu kusema tu kweli. Nasema no, hivi vitu biko bibaya. Na aba ndio biko bana bifanya, ni watu babaya. Aba. Ukienda Mbukavu pale kwenye Bagahoko biko ni mumanyumba ya watu binajulikana kama aba watu ni watu fulani. Nyumba abo njo biko. Na banafanya njama pamoja, banakula pamoja na batumia na ratio. Donc na tukisema kama biko mwele nyumba inakuwa oh, unaona ile ni nini, ni ubaguzi. Haiko ubaguzi, ni kitu tu kienye tunapasha sema kwa ukweli, tunakwambia realite yote gisi iko. Kwa nini mnaficha kweli? Bandugu yangu, muko na probleme yenye ko très sérieux. Bakipiga bazalendo, maradio zote kudunia ewane zinalamushaka maekutere zabo zote, manake zinalamusha antene kabisa. Kama tu bazalendo banapigiwa ewane, mimi nakwambia radio zote kudunia zinasemaka, ma WhatsApp yote zitasema. Lakini bakipiga Bagahoko, bakipiga tu kubagahoko kidogo, mon frère, ni zote zinanyamaza kimya, hautasikia hata kitu, hautasikia tena hata information moja.
Biko na bapiga Walikale huku, mais habari za Walikale amuko munazisema. Biko bana bapiga Masisi hapa, lakini habari za Masisi amuko munavisema. Biko bana bapiga Rusayo, mais za Rusayo amuko munazisema. Mais saa yenye bana attaquer Kilungutwe, radio zote zinasema. Manake inaonekana kama muko na tribalisme. Njo maanake ile sasa. Juu je ne sais pas comment kungambo yetu tukipigwa munasema kabisa. Mais kenye kiko nanishangaza mie sasa, benye biko banasema maisha, benye biko nasema ba mingi ni Bakongole de père et de mère, njo biko banapiga mikono sana, aseme banapiga basale, njo abo njo ba kwanza na mafoto autayo kwenye mavideo zilitoka, autayo kwenye mafoto zilitoka, banaanza lancer mafoto kama ni za Ukraine, kama ni za wapi, lakini saa yenye adui tunampiga hii drone inapiga pasi yasikia munabisema. Saba lilunguza bashinwa pale atukusikia munasema, nyote mnyamaza kimya. Sabi kuna piga huku Walikale huku ngambo za Masisi amuko munasema. Unaona sa kama Bakongolea mujipendake, amujipendake, munapendaka kukuwa ba avocat de diable. Mie sitakuwa avocat de diable, nitakuwa mutu msema kweli kudunia. Ninaona mie kusema kweli ndio kitu ya lazima mkila kitu kyote kenye kinakuwaka kudunia. Nikisema kweli mimi narizika na mimi nasema hapa, mimi nasema kweli. Donc Bakongolais, il faut tuna changer mentalité, Il faut tuna changer esprit, tuna changer mentalité. Tupende nchi yetu na tujipende si wenyewe. Penda ndugu yako, rafiki yako. Maana unapovifanya utakuwa umefanya kitu kikubwa zaidi sana. Utakuwa umeongeza kitu mu societe ya Bakongole. Utakuwa make utakuwa. Thème yetu ya magharibi ya leo inasema Sukhoi ina bomola shenzi. Biko bana babomola, iko na basanola mzuri sana. Tuko tunaongelesha ukweli. Ponda subscribe yako, fanya share. Télécharger na ufanye share, donc upartager hii émission yetu, uipartager partout, na itakuwa kitu ya mzuri sana, kitu ya bien. Musema kweli kila siku ni mtoto wa Mungu. Inabidi tunakuwa na kweli wa ndugu yangu, inabidi tunasemesha ukweli. Sema kitu na kosa yake na mwenye alifanya kosa, na ikiwezekana sema na kwabo, juu hakuna kitatusaidia isipokuwa kutaya majina yabo na kutia wazi maisha yabo. Ile inaweza kuwa mzuri sana. Mama wanasema oh, ile ni kuonesha tribalism. Lakini bengine wakipigiwa, tribalism sasa itakuwa Ya. Mama wakigusiwa hapo tu inakuwa tribalism. Mais bengine inakuwa ile iko tribalism. Si vile ndio vile mnakuwaka. Minembwe biko banapigwa kule nani Red Tabara na Twirwaneho baje bloquer mu centre ya Minembwe, ayezi toka na hakuna kwa kuingia. Bashanza lalamika madawa zinakosekana, batu yabo juu ya katika mikono damu banasenye, bashakosa gisi ya kutunziwa. Aide humanitaire hayezi fika kule kwabo. Samani kidogo, aide humanitaire hayezi fika kule kwabo. Juu ya nini hayezi fika? Juu biko bloqué, biko bloqué Mu centre ya Minembwe. Ngoma Zito anababloquer mzuri sana na basoda ya Burundi, jeshi la Burundi. Tunasema bravo kwa ndugu yetu ba Burundi. Mateso ya ndugu ya jirani yako nao ni yako. Mateso ya jirani yako anateseka na wewe unakuwa unateseka pamoja naye. Asante sana bandugu wapendwa, ni mimi wenu Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe. Niko hapa 24 sur 24 heures, tunakuwa tuko tunawapatia information za kweli. Asante sana wandugu zangu. Mungu.